Tutakuwa tunajifunza the ministry of the word of God. The ministry of the word of God. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, good. Tukiwa tumesimama, kila mmoja fungua kitabu cha Yohana. Yohana sura ya kwanza. The ministry of the word of God. The ministry of the word of God. Now, I will be running. So make sure also you are fast in listening. Nina dakika chache sana za kufundisha. Yohana sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sema amen. Nenda mstari wa 12. Okay, twende 12 mpaka 14. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi, si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sema amen. Twende pamoja, unaweza ukaketi wakati huu. Tujifunze kwa dakika chache. The ministry of the word of God. Kazi ya neno la Mungu. Kazi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho nataka nianze kwa kuweka mkazo kwanza ni kufahamu wazi kabisa ya kwamba Mungu hafanyi kitu chochote isipokuwa ameliangalia neno lake. Sema amen. Mungu hafanyi kitu chochote isipokuwa ameliangalia kwanza nini? Neno lake. Kwa neno la Mungu ndicho kitendea kazi cha Mungu. Mungu hawezi akafanya jambo lolote isipokuwa ameliangalia neno lake. Okay. Angalia kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Always Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Anaangalia neno lake ili alitimize. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Naliangalia neno langu ili nilitimize. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema. Kwenye kila eneo ambalo unaona, you have vision of a certain business. Una vision ya kumove kwenye certain career. Mara zote Mungu analiangalia neno lake alitimize ili aliperform. Kwenye Kiingereza, hebu tuende kwenye Kiingereza. If you can give me English version. Mara zote Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Kwenye kila eneo la maisha yako, kitu ambacho kitaamua utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye eneo lolote, ni the word of God that is available in your life. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Then said the Lord unto me, thou hast well seen, for I will hasten my word to perform it, to perform it. Mwezi huu wa sita, moja ya kitu ambacho nataka utembee nacho ni the word of God. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kati ya kitu ambacho unahitaji ili kuexperience the move of God is the word of God. For you to experience the move of God, you must have the word of God. It takes the word for God to perform anything in your life.
That means if you are an empty vessel, hauna kitu ambacho kitamruhusu Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? So Mungu akitaka kuja kufanya chochote kwenye maisha yako, analiangalia kwanza neno. Analiangalia neno. Haangalii vile ulivyovaa. Haangalii vile sura yako ilivyo. Haangalii vile shape yako ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa na shape nzuri, but if you don't have the word of God, Mungu hawezi kufanya kitu kwenye maisha yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo unaweza ukawa unaonekana uko bora, but if you don't have the word of God, Mungu hawezi akafanya kitu. Kwa hiyo ili umfanye Mungu aanze kumove, aanze kutembea, lazima kwanza kuwe na neno la Mungu. Sema amen. Tunaona pia neno la Mungu lilikuwako toka mwanzo. Toka mwanzo, before anything. Kabla ya kitu chochote kilichoumbwa, neno la Mungu lilikuwepo. Angalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? So neno la Mungu ni very old. Ni very old. Na Mungu ili aanze kutembea anaangalia neno lake. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Angalia, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Neno. Vyote. Sema vyote. Sema vyote. Sema vyote. Nataka uongee vizuri. Sema vyote. Rudia tena. Sema vyote. Maana yake kama ni biashara, biashara inaweza ikafanyika kwa neno. By the word of your mouth. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Nataka kitu chochote kitokee kwenye maisha yangu, lazima kuwe na neno kwanza. Lazima kuwe na nini? Sometimes unaweza ukawa unakuja kanisani unasema I don't feel, I don't feel, I don't feel. When you don't feel it, is the sign that you don't have the word of God inside you. Kuna mtu anakuja kanisani anasema nimekuja hapa niguswe, nijisikie vizuri. Kama hujajisikia vizuri kuanzia ndani, nothing can make you feel better. Umenielewa ninachoongea? Na the only thing that can make you feel better is the word of God. Kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya ujisikie vizuri ni neno la Mungu. So every moment you lack the word inside of you, maisha yako yanakuwa hayaeleweki. Na ndio maana kuna mtu anasema rafiki yangu fulani hajanifurahisha. Kama neno halijakufurahisha, it is, yani hapo hamna kitu. Nitakuonesha baadaye kitu fulani. Neno liko hai. Wangapi wanajua neno lina miguu? Wangapi wanajua neno linakimbia? Some people don't know. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nini? Lina nguvu. Lina nguvu. Na lina nguvu ya kufanya chochote. Hebu sema chochote. Sema chochote. Ninaenda hivi taratibu ili unielewe ninakoenda. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nitazungumza perhaps vitakuwa ni heavy kidogo, but I want you to understand from here. Maandiko yanasemaje? Vyote vilifanyika kwa huyo. Through the word of God. Kupitia neno la Bwana, all miracles can be performed. Unanielewa? Through the word of God. Vitu vyote tunavyoviona vilifanyika. Miti tunayoiona ilifanyika. Wanyama tunaowaona walifanyika. So all of them are byproduct of the word. Unaona wanyama wale unaowaona, tembo, lile tembo ni neno la Mungu. Unaona mchwa walio wadogo wale ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukikutana na biashara ambayo ni tembo na biashara ambayo ni mchwa, ni matokeo ya maneno ya mtu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama neno liliweza kufanya bahari, na neno hilo lilifanya mito. Unanielewa ninachoongea? The same word can make a rich person, the same word can make a poor person. The same word can change your family, the same word can change you.
Hakuna kitu kinachofanyika without the word of God. Hakuna kitu kinachotokea. Hata ukiona mtu yote anasema I'm so anointed, you cannot be anointed more than the word of God that you know. Hauwezi ukapakwa mafuta na Bwana except according to the dimension of the word that is available in your spirit. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu anakifanya na anakituma ili afanye kitu chochote kwenye maisha ya mtu, anatumaga kwanza neno lake. That's why kuna wakati Mungu anaituma neno kwa ajili ya biashara yako. Anasema mwanangu, go and do this business. If you despise that voice that is telling you go and do this business, usitegemee kuna biashara yote itafanyika. Utasikia mtu anakwambia kuna siku nilikuwa nimekaa peke yangu nikasikia sauti inaniambia anza hii biashara. Sikuwa na capital. Umeelewa ninachoongea? Anasema sikuwa na nini? Sikuwa na capital, but nikaisikia sauti. I heard the voice. That's why sauti ya Mungu ya neno lake ni ya muhimu kwenye maisha yako. Unaweza ukawa kijana mdogo, listen to me. Hapa Mungu anaongea na Yeremia. Anamwambia naliangalia neno langu ili nilitimize. Hajasema nalitimiza kwa mzee, hajasema nalitimiza kwa kijana, hajasema nalitimiza kwa mtu aliyekaa miaka 10 kwenye wokovu au miaka 20. Anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza kwa yule ambaye amelisikia na kulishika. So kama Mungu amesema na wewe kuhusiana na biashara, anasema I will make you a millionaire. You must know kwenye umri ulionao God will make a millionaire out of you. Wangapi wananielewa? Mungu akikwambia nitakupa ndoa nzuri, sometimes that's why kila kitu ambacho kinaongelewa madhabahuni, receive it with all heart. Why? Kwa sababu hicho ndicho ambacho unaenda kuwa. Madhabahu unayoisikiliza inaamua lifestyle yako, inaamua kule ambako unaelekea. That's why be careful with the way you listen. Sio kila pastor wa kumsikiliza. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kuna some pastors ukiwasikiliza unaendelea kuwa mnyonge, unaendelea kuwa wa kawaida. Na nikwambie kitu kimoja, Mungu hajakutengeneza wewe wa kawaida. Unanielewa ninachoongea? Narudia tena, Mungu hajakutengeneza wewe uwe wa kawaida. Anasema hivi, naliangalia neno ili nipate kulitimiza. So akilituma neno kwenye maisha yako, haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, as long as I have received the word, I have received God. Hey, sema amen. Sema amen. Kama neno la Bwana linasema, Ana, wewe ni tajiri, unasema yes, mimi ni tajiri. Why? The word of God said. Sitakuwa pungufu ya kile neno limesema. Sema amen. Sitakuwa pungufu ya kile neno limesema. Kuna mtu mwingine anasema, unajua kwenye mazingira haya ndakueje bilionea, naendeje kuwa milionea? Ndo hapo akili zako zilipoishia. Haujapokea neno ambalo linaweza likakutoa akili zako kufikiri beyond here. Hey, hey. Unaelewa ninachoongea? Mgeukie jirani yako mwambie unaelewa unachosikia. Mwambie tena unaelewa unachosikia. Mwambie unaelewa unachosikia. Anamwambia Yeremia, na aliangalia neno. Neno, neno. Ya, mimi Mungu nina tabia ya kulifuatilia mno. Kile ambacho nimekisema ndicho ninachokifuatilia. Kama nimekwambia utakuwa hivi, I will follow that word mpaka nimelitengeneza na limetokea kwenye maisha yako. Yeremia, umeona ufito wa mlozi? Yes, yani yes, I saw it. I saw it. Okay, mimi naliangalia neno. Naliangalia neno. Neno, naliangalia neno. Kwenye biashara yako akija Mungu anaangalia neno. Kwenye ndoa anaangalia neno. Listen to me. Ukiona kuna mtu analia kwenye ndoa, ni kutokana na kiwango cha neno kilicho available kwenye ndoa yake. Ukiona mtu anasema tunavumiliana kwenye ndoa, ni tafsiri ya kiwango cha neno kilichoko ndani ya ndoa yake. Anasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha kwenye ndoa, nitakupa raha kwenye biashara. So imagine lile neno lililoko ndani yako ndilo ambalo linaamua even the amount of joy that you have in your spirit. Daudi anasema sheria yako naipenda mno ajabu, na ndiyo kutafakari kwangu mchana na usiku.
Aipenda, anasema neno lako ni tamu kuliko sega la asali. So imagine David, kwa nini anasema neno lako ni tamu kuliko sega la asali? Kwa sababu kuna kitu kimetokea kwenye maisha yake. Every moment anapokuwa analiishi neno, maisha yake yanaendelea kuwa sweeter, sweeter than honey. Mtu yote ambaye anatembea na neno la Mungu, maisha yake ni sweeter than honey. Maisha yake ni matamu kuliko asali. So utakuwa na ndoa na ndoa yako inakuwa tamu kuliko asali. Unakaa kwenye biashara, biashara yako ni tamu kuliko asali. Haujanielewa bado? Hauta experience loss kwa sababu ya neno la Mungu. Neno la Mungu halina tabia ya kushindwa. Mahali popote neno la Mungu linaenda, maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema neno la Mungu likashinda. Everywhere the word of God goes, linaibukaga mshindi. Na ndio maana ukiwa unafanya chochote, litume neno la Mungu kwenye kile ambacho unafanya. Litume neno la Mungu kwenye biashara yako. Litume neno la Mungu kwenye ndoa yako. Bado hauna ndoa, but send the word. Katika jina la Yesu, mume wangu hataolewa na hataoa mtu yoyote. Mke wangu hataolewa na mwanaume mwingine. Haujanielewa bado? Just send the word of God. Kama Mungu anavyosema, katika Sayuni hakuna atakayemkosa mwenzake. Katika jina la Yesu sitamkosa mwenzangu. Tena sema hivi, sitamkosa kwa wakati. Sometimes unaweza ukawa umeolewa, lakini muda ulioolewa na wenyewe unakuonesha kabisa neno lilichelewa. Wangapi wananielewa? That's why Mungu amekupa kinywa hiki kimoja, hiki ulimi huu. Amekupa ulimi sio wa kuchezea. Ulimi ni wa kutengeneza maisha. Hujanielewa bado? Ulimi ambao Mungu amekupa sio wa kulia ugali na kutesti mboga, kutesti kitimoto. No, ulimi wako sio kwa ajili ya kutesti kitimoto. Ulimi wako ni kwa ajili ya kucreate destiny. Unanielewa ninachoongea? Unaona nyumbani kwenu hakueleweki, baba yako haeleweki, mama yako haeleweki, dada yako haeleweki, shangazi zako haeleweki. Listen to me. Create your own word through your own mouth. Anza kuongea kwa jina la Yesu, sitakuwa kama baba yangu, sitakuwa kama mama yangu, sitaishia kama wajomba zangu, sitaishia. Change your word through your own mouth. Anza kuongea, biashara yangu itaenda. Naanza biashara ya vipodozi. Hii vipodozi vitatoka, vitatoka, vitaisha. Watakuwa wanavipenda, watakuwa wanakuja kununua katika jina la Yesu. They will come, they will come, they will come. So unasikia ninavyoomba hapo? Nikisema they will come, they will come. Unanielewa ninachoongea? Roho wa Mungu alikuwa anasema na mimi siku ya ilikuwa Alhamisi. Okay. Akananiambia next week Jumatatu alivunje lile tenti. Ai, nawaza talivunjaje lile tenti? Roho wa Mungu anasema unalivunja lile tenti. Sasa, Mungu, sina hela ya kuwezeka pale. Zile nguzo za chuma ndaezekaje? Nenda kalivunje lile tenti. You know what? When he spoke, I took an offering. Nikachukua sadaka, nikaenda kwenye madhabahu, nikatoa. Sema amen. Do you understand what I'm saying? Kile ambacho aliniambia, I believed it. Rakomasataba. Neno ambalo Mungu anakuambia, just believe. You know what? Mungu akani surprise. Amesema na mimi Alhamisi, Jumamosi, I believed. I took the step. Unajua Mungu bwana. Rakabayatama. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Every moment Mungu analituma neno. Analituma kwa ajili ya surprise. Listen to me. Akilituma neno kwenye maisha yako, receive it with joy. Na ndio maana hakunaga mtu ambaye amelipokea neno la Bwana akabaki anajikunyata kama wewe. Kwa sababu every moment neno linakuja, linakuja kufanyika mwili. Kwenye mstari wa 14 Yohana sura ya kwanza anasema naye neno akafanyika mwili. Chochote ambacho Mungu amekisema kitauvaa mwili. Akisema nitakupa biashara, biashara lazima ionekane. I speak this. Akisema nitakupa ndoa nzuri, ndoa nzuri lazima ionekane. It was my dream to have beautiful marriage. It was my dream. Naye neno akafanyika nini? Mungu alisema atanipa mke mzuri. I knew God will give me my wife. Hujanielewa bado. I don't know about you, but every moment Mungu analituma neno. Lile neno lina tabia, naye neno akafanyika.